La Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ninyi ndilo ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka aabudiwe hekaluni mwake, na hekaluni mwake ndipo mahali amechagua. Zamani watu waliabudu milimani, na kama walitaka kukutana na Bwana walienda milimani, kwa sababu waliamini milimani ndipo Bwana anaweza kukutana na mtu. The supernatural and the natural could meet there. Lakini sasa Bwana ambaye ni Kristo, tunapompokea kuwa Mwokozi wetu, anakuja kuishi ndani ya roho zetu, ndani ya moyo wetu, anakuwa Bwana ndani ya maisha yetu. Na yeye akiwa Bwana ndani ya maisha yetu, kwa hivyo anaabudiwa ndani yetu. Na anapoabudiwa, kwa sababu ni roho, tunaabudu katika roho. Bwana asifiwe. Na vitu vya roho haviwezi kulinganishwa na vitu vya mwili. Tumesoma mara nyingi Wagalatia 5 kuanzia 16 inayosema kwamba matendo ya mwili ni dhahiri na matendo ya roho 22, matendo ya roho ni dhahiri. Kwa hivyo kama Bwana amewekwa ako ndani yetu, anataka kwamba sisi tuwe hekalu lake. Na ili tuwe hekalu lake, anasema hekalu lake ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Bwana asifiwe sana. Na katika Waebrania 12:15-4 anasema kwamba tafuteni amani na watu wote na utakatifu, ambao bila hauwezi kumuona Mungu. Kwa hivyo Bwana anataka tutafute utakatifu, kwa sababu yeye atakaa mahali patakatifu. Na akikaa mahali patakatifu inamaanisha tutakuwa na ushirika na yeye. Na unapokuwa na ushirika na yeye, ukiwa umeketi mahali pake, Bwana asifiwe sana. Unapokuwa na ushirika na Bwana, itajulikana Bwana anafanya kazi ndani yako, anakuisha ndani yako. Matendo ya kale yanakufa, tabia za kale zinabadilika, zinakufa, ili wewe uishi maisha kama mwana wa Mungu. Na unapoishi kama mwana wa Mungu, akiwa ndani yako, anasema kwamba neno langu likiwa ndani yako, nawe ukiwa ndani yangu, utaniomba chochote na utapewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapotafuta ushirika na Mungu, lazima tutimizie wokovu wetu kwa kutetemeka na kuogopa. Hiyo ni Wafilipi 2:12. Na ni Mungu atuwezeshaye. We must work out our salvation with fear and trembling. Kwa kutetemeka na kuogopa, kwa sababu Mungu hataki dhambi karibu na yeye. Lakini tunaweza kushinda, na sisi ni zaidi ya washindi kwa sababu ya Kristo aliye ndani yetu. Tunapompa nafasi yeye kuwa Bwana, tunapomwachia roho zetu, yeye atamalaki, apate kumiliki. Bwana asifiwe. Sisi tunakuwa Zayuni, tunakuwa mahali pa Bwana, tunakuwa mahali tofauti. Katika Zaburi 91, Zaburi 91 anasema katika neno lake, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ushirika na Bwana utakaa katika uvuli wake. Kukaa katika uvuli wa Bwana inamaanisha amekufunika, si ndio? Amekufunika, na akikufunika hauwezi kugongwa na jua, na mvua pia haiwezi kukunyeshea, kwa sababu Bwana amekufunika. Ukikaa mahali pa Bwana, roho yako Bwana akitamalaki. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Bwana asifiwe sana. In the presence of the Lord, katika uwepo wa Bwana. Aketie mahali pasiri pa Bwana. Mahali pasiri ni mahali pa ndani ambapo pamefichika, sio kila mtu anafika hapo. Lakini utakapokuwa na uhusiano wa huyu Bwana wako na uwe awe ndani, hautaogopa, kwa sababu yeye ameketi kwenye kiti cha enzi, na katika moyo wake yeye ndiye anatamalaki. Utakubali kuongozwa na yeye, na mambo mazuri yatafanyika tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amsha jirani yako, kama analala mwamshe, mwambie Bwana anataka uhusiano na wewe, uhusiano wa karibu alivyokuwa nao na Adamu mwanzoni. Bwana asifiwe. Katika Warumi 3:23 tunasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Kwa hivyo dhambi itakutoa kwa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini unapochunga kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kuacha umilikiwe na Bwana, Bwana akae katika milki ya moyo wako, moyo wako utakuwa mahali pake. Your heart will be a temple, na atashiriki na wewe, na atakuwa kimbilio na ngome, mahali pa kujificha. Unajificha katika Bwana. Adui watakutafuta lakini hawatakupata, kwa sababu Bwana amefanyika kivuli chako. Moyo wako ukiwa sawa na Bwana, ukiwa sawa, maisha yako yatakuwa na amani. Na moyo wako ukiwa sawa, utakuwa na nguvu. Mahali pako pa nguvu ni moyo wako. Naongea juu ya moyo. Moyo, mahali pa Bwana. Moyo wako ndiyo maisha yako. Moyo unaponyamaza na wewe mwisho. Bwana asifiwe sana. So your heart is a place of your life. Your heart is a core of your feelings. Wewe hisia zako zinaongozwa ni moyo ama ni roho? Unaongozwa na moyo wako. Kukasirika kuko ndani ya moyo. Kupenda kuko ndani ya moyo. Na Mungu anajua yaliyo ndani ya moyo wako. Dhamira yako iko ndani, inakuongoza kulingana na unavyoitunza. Bwana asifiwe sana. Your conscience is inside. It is controlled by what you feed your heart with. Bwana asifiwe sana. Mambo ya kiroho hutendeka ndani ya moyo wako, na Bwana anatembea ndani ya moyo wako, na Bwana anataka abadilishe ndani ya moyo wako. Ana deal na moyo wako.
Ndio sababu tunapookoka tumesema nimezaliwa kwa Roho. Bwana asifiwe. Anatubadilisha mioyo yetu, tunafanyika wapya katika mioyo yetu na tunafanyika wenye haki. Bwana asifiwe. Tunapomkubali Bwana kuwa Bwana wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na ndipo anasema katika Yeremia 17:9 kwamba moyo wa mtu ni mdanganyifu sana. The heart of man is very deceitful. Mdanganyifu. Moyo unaweza kukudanganya. Ni nani atakayeuelewa? Lakini yeye Mungu huchunguza moyo. Huchunguza moyo mpaka viunoni. Anatafuta ukweli wa ndani. Bwana asifiwe sana. Katika Zaburi 51. Zaburi 51. E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama mimi, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka kweli iliyo ndani ya moyo wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutamani vile Daudi alisema katika Zaburi 27:4 kwamba neno moja tu, one thing I desire, that nikae katika nyumba ya Bwana, that I may dwell in his place, in the temple of God, and behold his beauty. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu aketie katika uvuli wa Bwana, katika mahali pasiri pa Bwana, anafunikwa na uvuli wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo moyo wako ukitaka Bwana, amesema bila utakatifu hauwezi kumuona Bwana. Najua injili hii watu hawapendi. It is a baby Christian mwenye anasema hauwezi kuwa mtakatifu kwa sababu kila wakati mtoto anaanguka. Lakini kama umekuwa, lazima unaweza kupita. Unaweza kusema sijatenda dhambi leo, si inawezekana? Inawezekana. Na unapo mahali patakatifu, hapo ndipo Bwana anataka kukaa. Na yeye huchunguza, anajua mawazo yako. Wakati unawaza vibaya anajua. Lakini unapojiachilia atamalaki. Utasema Bwana ni Bwana wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ametubadilisha. Sisi sio watu wake, sisi tumekuwa wana wake. Tulikuwa watoto, tukakuwa, tunakuwa wana. Na tukiwa wana tunakuwa warithi. Na neno la Bwana linatuambia kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo. We are heirs together with Christ. He is our Father. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mioyo yetu, tukikubali kurarua mioyo yetu, kurarua ili ule uchafu wa ndani uondolewe, ili yeye apate nafasi, amiliki, atamalaki. Hatutawaza vitu za uchini hazitatusumbua tena. Wakolosai 3:1-3. Wakolosai, Colossians chapter 3 verse 1. If you then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sits on the right hand side of God. Set your affection on things above, not On things on earth, for you are dead and your life is hid in Christ in God. Umekufa na maisha yako yako ndani ya Kristo, ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Tusomee dada Catherine. Tusomee kwa Kiswahili.
Biblia inasema, basi mkiwa mumefufuliwa pamoja na Kristo,
Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, ngoja kwanza. Tunapobatizwa tunasema tumekufa na Kristo, si ndio? Tumekufa tukazikwa, kisha tunafufuka, tunatolewa ndani ya maji. Tumefufuka, eh?
yatafuteni yaliyo juu,
Tuyatafute yaliyo juu aliko Kristo.
Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Simama hapo. Yafikirini yaliyo juu. Bwana asifiwe sana. Ufikirie vitu vya kiroho, sio vitu vya kimwili. Bwana asifiwe sana. Tunafikiria vitu vya kimwili sana. Unafikiria nguo, unafikiria nyumba, unafikiria gari. Ndio, hivi vitu viko. Hizo ni bakshishi. Bwana asifiwe sana. Hata kuongezea. Fix your eyes on God. Bwana asifiwe sana.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amen. Mlikufa. Tulikufa aje? Tulikufa kwa dhambi. Tukafanyika wana baada ya kukubali kufisha umwili. Matendo ya kimwili yakafa. Na maisha yetu yako ndani ya Kristo na Kristo yako ndani ya Mungu. Kwa hivyo uko mahali pa ndani. Tumemaliza. 3. Imetosha. Asante. Bwana asifiwe sana. For you are dead. English inasema for you are dead and your life is hid in Christ in God. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukitazamia mambo ya juu. Mathayo 6:10, Mathayo 6:33. Matthew 6:33. Labda nitaanzia 19, nitasoma 19 alafu tutaruka to 33. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana asifiwe sana. Hazina yako ilipo, ndipo moyo wako ulipo. Uliza jirani, hazina yako umeweka wapi? Alafu 33 inasema, Mathayo hiyo, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Palipo hazina yako, moyo wako uko hapo. Kwa hivyo yale unayoyawaza ndani yako, hiyo ndiyo hazina yako, na hayo ndiyo yanakutawala. Kama ni usherati ndani ya moyo wako, unapoona watu unafikiria tu usherati. Bwana asifiwe sana. Kama ni mwizi, unapoona unapiga tu hesabu. Ndugu anapotoka hiyo unapigia hesabu hiyo, sio hiyo inaitwaje? Kamera inaitwaje? Unapigia hesabu hiyo kamera. Bwana asifiwe. Yeah, when you are a thief, you're only thinking about stealing. When you are immoral, you're only thinking about immorality. So you imagine everybody is immoral. Bwana asifiwe. Kama wewe ni muongo, kila mtu anaposema hiyo ni uongo, kwa sababu ndani yako kuna uongo. Na roho na mwili vinapingana kila wakati.
Paulo anaambia Wagalatia, moyo roho inapingana kila wakati. Lakini Jumapili tulisoma Warumi 8. Inaposema Warumi 8:1 inasema hakuna hukumu tena kwa wale walio katika Kristo. There is no more condemnation to those who are in Christ Jesus. Kwa sababu hawaishi kuendeshwa na sheria ila na Roho. Na Roho haiwezi kukuelekeza kwa dhambi. Unapotii Roho utafurahisha Roho, utamfurahisha Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapokubali Roho wa Bwana atutawale katika mioyo yetu, itakuwa sawa. Sasa kuna vitu vinne tu nataka kuongelea ambavyo vitatusaidia ili tuweze kumwamini. Tulianza kwa kusema vyote vinawezekana. Nafikiria anaitwa John. John alikuwa ameongozwa na Roho Mtakatifu. It is by faith. Na Waebrania, kila Waebrania inasema without faith it is impossible. Bila imani ni vigumu kumfurahisha Mungu. Na yeyote ajaye kwa Mungu lazima ajue Mungu yuko. Bwana asifiwe. Mungu yuko na atamzawadisha anayemtafuta kwa bidii. Sasa bidii yako unaiweka upande gani? Na we need these things. Nahitaji pesa, si ndio? Nahitaji pesa. Bila pesa siwezi kutoka kwangu nifike hapa, si ndio? Nahitaji pesa niweze kuvaa, lakini not excessively. Bwana asifiwe. Katika Timotheo, 1 Timothy 6:6 inasema kwamba in godliness and contentment is great gain. Uungu wa utauwa na kutosheka. Tusomee hapo. Uungu na utauwa una faida kubwa. Unatosheka na ile ambayo Bwana amekupatia, kwa sababu bila kutosheka utatamani zaidi, na unapotamani zaidi dhambi itakuja. Tusomee dada. First Timothy 6:6. Timotheo wa kwanza 6:6.
Biblia inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Asante. Hatuwezi kwenda na hayo magari tunataka makubwa, na hizo nyumba tunataka kubwa, na hizo nguo tunataka. Kwa hivyo we just need to be comfortable, si ndio? Tu bora uwe uko nacho. Shukuru Mungu naendelea kumtumainia. Na unapomtafuta yeye, amesema utafute ufalme wake kwanza, na hivi vingine mtaongezewa. Bwana asifiwe. Atawazidishia hizi zingine. Bwana asifiwe sana. Naongea juu ya moyo. Yeremia 1:12. Tena neno la Bwana likanijia, Jeremiah 1:12. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. 11, 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitazame. Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako, unaona nini? Ndani ya moyo wako unaona nini? Hiyo unayoona ndio utapewa. Bwana asifiwe sana. What you see is what you will get. Kwa hivyo Mungu akusaidie uone mazuri. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie uone Yesu. Mungu akusaidie uone ushindi. Atakupa. He will give you what you see. Bwana asifiwe. Hivyo ndio Mungu anataka tubadilishe. Warumi 12 inasema tubadilishe. Warumi 11, 12:1 inasema I plead with you. Warumi, tusome Warumi 11, 12, 1, 2. I plead with you.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Bwana asifiwe. Endelea.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Msifuatishe namna ya dunia, mgeuzwe
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
kwa kufanywa upya nia zenu.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Nia yako itakapobadilishwa, utakuwa na nia iliyokuwa ndani ya Kristo, ambayo tunaambiwa katika Ephesians 2:7. Tuwe na nia iliyokuwa, nafikiri ni Ephesians 2:7. Nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Have the mind that was in Christ Jesus, ambaye aliyapitia yote, na katika aliyoyapitia yeye hakujiona Mungu, alijinyenyekeza. Tukiwa na nia iliyo ya Kristo, tutajua mapenzi ya Mungu yaliyo kamili. Ni Waefeso. Sorry, ni Wafilipi. Wafilipi 2:5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, mauti ya msalaba. Kwa hivyo tena Mungu alimwadhimisha mno, alimkarimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya nchi na nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Tuwe na nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Tukiwa na nia iliyokuwa ndani ya Kristo, hatutajiinua, hatutaanza kutaka kuwa kama wengine. Bwana asifiwe. Timotheo, Paulo amemwambia Timotheo, tutatosheka. Bwana asifiwe. Tutatosheka. Na tunapotosheka tutatafuta ya mbinguni. Bwana asifiwe. Na tutaweka akiba yetu huko. Na moyo wako ukiwa huko, Biblia inasema hivi vitu vingine utapata. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna vitu tunafaa tufanye. Cha kwanza kujiuliza katika moyo wako. Ukiwa na Kristo ndani yako, anatakana aonekane kwa nje. Akishatenda kazi ndani, mabadiliko yataonekana nje. Cha kwanza, what do you focus on? Unaangalia nini? Macho yako yako wapi? What is your focus? Ni nini? Mawazo yako nini? Kila wakati unafikiria nini? Mahali mawazo yako yako, hapo ndipo moyo wako uko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo moyo wetu, let us focus on God. Tumwangalie Bwana, tumwangalie Kristo. Katika Wahebrania 12. Basi na sisi pia, hapo tu mwanzo. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Nimesema mimi ni shahidi kwamba Bwana analinda, anadumisha, si ndio? Kwa hivyo sisi tumezungukwa na mashahidi. Mashahidi ni yule ambaye aliona, alisikia, si ndio? Ukiitwa kotini watauliza ulikuwa hapo? Ukisema hukuwa hapo, toka, si ndio? Uliona? Sikuona, niliambiwa, toka. Kesi haiwezi, lazima uwe uliona, ulisikia hapo. You had an experience. Kwa hivyo sisi ni mashahidi. Lakini neno la Paulo anawaambia Waebrania kwamba tumezungukwa na mashahidi. Wanataka kuangalia. Si umesema wewe ni Mkristo, umeokoka. Tunataka kuona kama umeokoka. Unaongea namna gani? Unatembeaje?
Unavaaje? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumezungukwa na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Kuna dhambi yenye unajua yenye huwa inakusumbua. Labda mimi si mwizi, labda mimi si muongo, lakini nina tamaa. Tamaa. Bwana asifiwe. Ujue ni dhambi gani, uiache, uachilie. Dhambi, the sin that easily besets, dhambi ambayo inakushika kwa urahisi, ituzingayo kwa upesi. Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii na watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Kuzimia ndani ya moyo wako, si ndio? Kwa hivyo let us focus on God. Tumwangalie Kristo. Tukimwangalia Kristo hatutazimia, kwa sababu alijikaza. Tumesema tuwe na nia iliyokuwa ndani yake, na nia yake alijinyenyekeza hata hakujulikana, akafanywa kama mtu bure bure na akapewa jina. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukiwa na nia iliyokuwa ndani ya Kristo na tumtazamie Kristo, Bwana asifiwe, tutaweza kushinda vita hivi, kwa sababu vitakushika kwa urahisi. Nataka kwenda, naenda tu haraka haraka. I said focus. Ya kwanza ni kufocus, unaangalia nini? Ya pili ni feeding. Unalisha moyo wako nini? Kile unacholisha ndicho utakachopeana. Huwezi kupeana usicho nacho. Ulishe moyo wako chakula kizuri. Bwana asifiwe sana. Yoshua aliambiwa usiende kinyume ama meditate. Jumapili tulikuwa tukiongea juu ya meditation, si ndio? Kutafakari, si ndio? Tukasema unapotafakari unalisha moyo wako. Unapokariri unalisha akili yako ama mawazo, lakini unapotafakari unalisha moyo wako. Wakati unakaa peke yako huwa unawaza nini? Kama unawaza, unatafakari mambo ya Mungu, yatakuwa ndani yako. Na tulivyosema Jumapili, Zaburi 119:105, kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunayo ya tafakari ndani ya moyo yetu, mioyo yetu yatatubadilisha. Kama unatafakari mabaya, hayo mabaya yako ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lisha moyo wako chakula kizuri. Usilishe wivu, usilishe hasira, usilishe ulafi, usilishe pesa. Bwana asifiwe. Hizi pesa utapata ukitembea vizuri, Bwana atakusaidia, si ndio? Bwana atagusa mtu na mtu atakuletea. Bwana atakosesha mtu amani. Mtu ana pesa na anakoseshwa amani. Hizi hautumii, hizi pelekea fulani. Unapelekea nani? Bwana asifiwe. That's what God will do. Kwa sababu umeketi mahali pake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiharibu moyo wako. Kuna mahali I cannot remember very well, like sikumbuki, but in Proverbs, Methali inasema linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. English inasema guard your heart with all diligence because out of it are issues of life. Vitu muhimu vya maisha viko ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo chunga moyo wako, usiharibu moyo wako. Unapoharibu moyo wako, unaharibu mahali pa Bwana na utaharibiwa. Tulisoma hiyo kwa ilikuwa First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 3:16. Ya tatu ni fellowship. Nisema ya kwanza ilikuwa focus, ya pili ni feeding, ya tatu ni fellowship, ushirika. Ushirika. Unaposhiriki Na watu, mnashikana, unakuwa mmoja na wao. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Waefeso 5, tutasomewa hapo. Waefeso 5:8 hadi 11. Waefeso 5:8. Tusome.
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mumekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Endelea mpaka 11.
Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee.
Amen. Bwana asifiwe sana. Na 7 inasema msishirikiane nao. Usiwe rafiki. Ukiwa rafiki wa mwizi utaitwa. Ukiwa rafiki wa msherati utaitwa msherati. So who do you fellowship with? Ndio sababu Zaburi moja inasema amebarikiwa yule, blessed is he who walks not, who does what, who does what. Si ndio? Unatembea nani? Whoever you walk with, unayetembea naye, you have their attention. Zaburi 1. Unashiriki na nani? Who do you fellowship with? Yule unayeshiriki naye. Tusimame. Tusimame. Karibu mtumishi wa Bwana. Asante, tuketi. Zaburi 1:1 hadi 3.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Asante. Bwana asifiwe sana. Yule tunayeshiriki naye anakuhusu wewe. Kama ni matope, akiwa amejipaka matope atakupaka, si ndio? Utajipaka. Na hivyo ndio neno limesema, usishiriki na wao, na usishiriki na matendo ambayo hayampi Bwana utukufu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa namba 3, si ndio? Na finally neno la Bwana ni moto. Neno la Bwana ni moto. Kwa hivyo maneno yetu yatakuwa moto. Neno la Bwana litaosha, litasafisha moyo wako. It will purify your heart. Kwa sababu unapowaza mabaya, Bwana hatakusikia. Katika Zaburi 66, Zaburi 66, Zaburi 66 kuanzia 8. Enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake, aliyeiweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuuacha mguu wetu usongezwe. Kwa maana ametupima, e Mungu. Umetupima, e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini, ukatutoa na Leta kunako wingi. Bwana asifiwe sana. Yale mambo tunayoyapitia kila siku ni moto. Hayo mambo yatatusaidia. Baadaye tutaweza kuona uzuri baada ya yale tuliyoyapitia. Bwana asifiwe. Paulo anasema mambo yote hufanyika kwa wema kwa wote wampendao Bwana, walioitwa kwa makusudio yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuyachukulie maanani yale ambayo tunayapitia, our experiences, kwa sababu ni moto ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Ayubu anasema ninajua baada ya haya ambayo nimepitia nitatoka kama dhahabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuchukulie, let us take care yale ambayo tunayapitia kila siku yanatuhusu. Ya tunajifunza nini kutoka kwa yale ambayo tumepitia? Ushuhuda wetu utakuwa namna gani baada ya yale ambayo tumepitia? What kind of fire? Nakumbuka Yesu baada ya kufufuka alikutana na watu. Alikutana na, I think iko katika Luka 24. Luka 24. Anasema alipokuwa akitembea na hawa wanafunzi wake wakiongea, wakimhadithia, unajua huyu jamaa aliuliwa na alikuwa ameahidi siku ya tatu atafufuka. Luka 24, twende, hebu tusome hapo tusikie. 24:32. Umepata? Luka 20, namalizia. Luka 24. Wakasome. Luka 24:32.
Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko?
Bwana asifiwe. Hiyo imetosha. Baadaye walipojua ni Kristo, walishtuka, tumekuwa na yeye, tumetembea na yeye na hatukumjua. Hata maneno yake hayakuchoma, tukajua hayo maneno ni moto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Bwana, Jumapili tulisema kwamba Bwana anataka yule anayetetemeka anaposikia neno lake, si ndio? Anayebadilika, mtu anayemwogopa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tulisikie neno la Bwana na litubadilishe. Neno la Bwana linapotubadilisha tutatetemeka. Tunapotetemeka kwa neno, tusiseme ni la fulani. Bwana asifiwe. Hilo neno ni letu. When the word comes, take it as yours, sio mtu mwingine. Na unapolipokea litakubadilisha, kwa sababu maneno aliyoyaongea yalikuwa yawe moto ndani yako. Na Yeremia 23 kuanzia 23 alafu 29 inasema neno langu sio moto, neno langu sio nyundo. Bwana asifiwe. Neno la Bwana litubadilishe. Our experiences give us fire. Kutoka kwa hayo yale matukio umeyapitia, utatoka kama dhahabu. Bwana asifiwe sana. Tunaona Ayubu akifurahia hiyo. Kwa hivyo tumesoma, tumeongea juu ya moyo, moyo msafi. Bwana anataka moyo msafi ambapo atakaa kwenye huo moyo, na wewe ni hekalu. Na katika huo moyo, ili yeye awe na uhusiano na wewe, anataka utakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo matendo ya mwili yafe, ili yeye aweze kumiliki katika moyo wako. Na anapofanya hivyo, utasema yeye ni kimbilio na ngome. Bwana asifiwe sana. Si hivyo ndivyo tumesema? Kwa hivyo tuachilie mioyo yetu, tutafakari mambo mazuri, tusiache shetani akatawala mioyoni mwetu, kwa sababu nguvu zako ziko katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tusimame, tusimame. Na mwisho tumesema lazima tufocus. Unaangalia nini? Unaona nini? Unachoona ndicho utakachopata. Kisha tumesema unakula nini? Ukikula neno la Bwana Itakusaidia. Bwana asifiwe. Pia tuwe na ushirika. And then finally, tushukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo tunapitia, kwa sababu hayo yote yanatusaidia ili huo moto.